Kwa jina naitwa Teopista Josia, ni mhudumu wa afya katika kitengo cha RCH Nkinga Hospital. Nikiwa hapo kituoni kwetu RCH, kuna huduma ambazo tunazifanya vijijini, huduma ya mobile clinic au huduma za mkoba. Tunaenda vijijini kuwafikia watoto ambao hawajapata chanjo, na huu ni mwendelezo ambao tumekuwa nao ambao tunaofanya kila baada ya mwezi. Tukiwa kijijini leo tuko kijiji cha Ipumbulya tukihudumia watoto na akina mama wajawazito kwa kutoa chanjo kwa watoto na kupima wajawazito.
Watoto wangapi?
Kwa leo tumehudumia watoto 200 wa kiume, 150 wa kike, ambao jumla ni 350. Na tukiwa hapa Ipumbulya leo tumekuwa na kikao na viongozi wa kijiji ambao wameongelea huduma hizi ambazo tunazitoa. Pia mimi kama mhudumu wa afya nimefundisha kuhusu kuwaleta watoto kliniki ili waweze kupata chanjo kwa wakati, pia tuweze kuwapa huduma hii ya chanjo ili tuweze kuzuia magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kuwapata, na akina mama wajawazito waweze kuwahi kliniki mara wanapohisi kwamba ni wajawazito.
Kwa majina anaitwa Richard Simoni, ninafanya kazi katika hospitali ya rufaa ya Nkinga ambayo yuko chini ya kanisa la FPCT nikiwa kama dereva. Na pia nje na kufanya kazi za huduma za kibingwa, pia hospitali huwa inafanya kazi ya kuhudumia huduma mbalimbali za kiafya, ikiwepo hii ya kuwafikia wananchi katika maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Igunga na kutoa huduma za mama na mtoto. Na hii huduma huwa tunaifanya katika kila wiki, tunakwenda mara mbili katika vijiji mbalimbali ambavyo vinazunguka wilaya yetu ya Igunga. Na kwa leo tumefika katika kijiji cha Ipumbulya ambacho kiko umbali kama wa kilomita 45 kutoka katika hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga. Na huduma hii tunaifanya ili kusudi tuweze kuwafikia wananchi ili kuweza kuwasaidia huduma hizi za kiafya ili kusudi wasishindwe kuelekea katika vituo vya afya. Na tunapitia katika mazingira magumu, barabara za vijijini sio nzuri, lakini haina budi kufika. Na tunashukuru kwa uitikio wa wananchi, kila tunapofika wanajitokeza kwa wingi na tunatoa huduma na tunafikia malengo ya kuwahudumia hawa wananchi. Na pia tunapenda kutoa shukurani kubwa kwa hospitali ya wilaya ya Igunga kwa na ushirikiano wa karibu katika kuwahudumia hawa wananchi wanaozunguka wilaya yetu ya Igunga. Na pia watendaji wa vijiji, vitongoji wanatupa ushirikiano mkubwa sana kwa ajili ya kuwahamasisha wananchi ili kusogea katika huduma hizi za afya, hasa za mama na mtoto.